Katika Zaburi ya 116 na mstari wa 12 mpaka 14, Biblia inasema, nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu aliyonitendea? Nitapokea kikombe, si ya chai ya uokovu. Nitapokea kikombe cha wokovu, nitatangaza jina lake na nitaondoa nadhiri nilizoweka, nam mbele ya watu wengi. Leo nataka kusema wapendwa, mimi nasema nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu alionitendea hapa Nasokol Parish. Mungu amenionyesha ukarimu mpaka leo. Kama bado naendelea kuhubiri Injili, Mungu ni mkarimu. Wengine walifikiri sitafika leo, lakini Mungu ni mwema. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambayo nitafanya, nitapokea kikombe cha wokovu. Kikombe ya chai ni tamu, lakini kikombe cha wokovu inashinda ya chai. Kwa sababu kikombe ya wokovu iko na vitu viwili. Jambo la kwanza, iko na kitu inaitwa neema, na pili iko na rehema. Kila siku asubuhi kabla sijakunywa chai, nitakunywa kutoka kwa kikombe cha wokovu. Kila siku tunapokea vitu viwili, rehema na neema. Yaani neema ni chenye hatustahili kuishi, hatustahili. Wokovu hatustahili, ni kwa neema. Mbinguni tutaenda kwa neema, tunaokolewa kwa neema. Rehema ni chenye tunastahili, inatolewa. Tulistahili hukumu, tulistahili jehanamu, lakini tukaondolewa. Na sisi kila siku tukunywe kikombe cha wokovu. Na pia tusisahau kushukuru wamama na Wakristo na wote ambao wamejitolea, tumepata chakula. Nashukuru wamama ambaye moshi iliwapiga, lakini mkavumilia mpaka ni pan ama mchele. Mchele ni pan bado.
Bado ni aina ya
Mkavumilia mpaka chakula ikapatikana na watu wakakula, na baada ya kukula wameshiba. Sisi tunasema hatuna cha kuwapa, lakini baraka za Mungu. Mpokee kikombe cha baraka ya Mungu. Kitu cha pili, nitatangaza jina la Bwana. Nimetangaza hapa na sijui nitatangaza wapi tena ambayo inafuata, lakini bado nitatangaza jina la Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema hakuna wokovu kwa jina anga kainetanga isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa, akasulubiwa, akakaa kaburini, na siku ya tatu akafufuka, akapaa kwenda mbinguni. Nataka kusema ya kwamba nitalitangaza jina la Bwana kwa maneno na matendo yako. Jambo la mwisho ni ya kwamba baada ya kutangaza jina la Bwana ni kushuhudia pia, kushuhudia chenye Mungu ametutendea. Nataka niwaambie, siku ya kwanza tulifanya fellowship kwa Baba Askofu. Nilikuwa na bandage kwa kichwa na kunywa chai, lakini kichwa ilikuwa mzito, hata sijui inafika wapi. Lakini leo umekunywa chai bila shida, kushuhudia kwamba Mungu ni mwema.
Amen.
Na hata hakuna mtu, ikifika wakati wako pahali unaenda. Unaenda. Wito wa Bwana ni kuitikia, unaondoka, unaenda. Asanteni sana. Pia nashukuru Mungu kwa sababu nyinyi mlitangaza jina la Bwana. Ingawa makanisa, ingawa tuna Wakristo kutoka kwa kila kanisa na nimefikia kila kanisa, hii kundi mimi najua kwa neema, kati ya wachungaji ambaye hawataondoka na deni ama kama deni ni itabakia ni kidogo, ni mimi, kwa sababu nyinyi mmekuwa wakarimu, mmefanya kadri ya uwezo wenu na hata mkapita. Kwa Wakristo wameongezeka. Nimebatiza watu wengi, watu wamewekewa mikono na mambo mengi yameendelea hapa. Mungu wa amani au awabariki. Jambo la mwisho, Daudi anasema nitaondoa nadhiri nilizoweka nam mbele ya watu wengi. Nadhiri ambayo tuliweka ni kumpenda Mungu, kumtumikia, na hata nadhiri ambayo tuliweka ni kutolipa baya kwa baya. Tunalipa baya kwa wema, na mambo yote tunaachia Mungu. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Bado niko na ibada chache. Kesho nimearifiwa ya kwamba sio tu kufunza watu, nitaanzia kazi ingine. Nimeambiwa na Stanley ambaye anasimamia pale mwinjilisti wetu huko, ya kwamba nitaanzia ubatizo, baadaye nifunze watu, na nikipata pikipiki kuna ndugu alikuwa ameniita pahali kubatiza watoto, nitashirikiana na huyo mwenye anahusika niende kule, alafu Jumanne tupokee ripoti zetu zote. Nilikuwa nimeuliza wale wanahusika so that tukiacha handing over tunaacha maneno yako sawa. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.